Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Umati mkubwa wa madereva wa bajaji na bodaboda jijini Dar es Salaam leo umefurika kwenye ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema, kwa kile walichoeleza kuwa ni kuomba uongozi wa chama hicho kusaidia jitihada za wao kuruhusiwa kwenda kwenye maeneo ya katikati ya jiji kupeleka abiria. Madereva hao wa bodaboda wamefurika kufuatia tamko lililotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki la kuwataka wasitishe kwenda kwenye maeneo hayo pamoja na kuegesha bodaboda kando ya barabara. Akiongea na madereva hao wa bodaboda na bajaji katika ofisi za Chadema, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa amesema kuwa serikali ihamishe huduma na kutawanya sehemu mbalimbali za jiji ili kuepusha migogoro na misongamano.
Kama mnataka kuondoa msongamano katikati ya mji, msiondoe wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakati ule pikipiki hazikuwepo, kwa tukujua kama na nyie mtakuwa shida. Tukawaambia ondoeni ofisi za serikali, Wizara ya Elimu ijengeni Kibaha, wizara gani ijengeni huko, wizara gani. Hapata kuwa na msongamano katikati ya mji kwa sababu mtakuwa mmetoa. Serikali haikusikiliza, sasa inaanza kuwakandamiza watu wake.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya washindi watatu wa shindano la kutwiti wazo jipya la kuondoa umasikini nchini Tanzania kwa mwezi Februari waliojibu swali lilouliza serikali ifanye nini kuwainua wafanyabiashara wadogo wamekabidhiwa zawadi zao hii leo. Zawadi hizo zimekabidhiwa na mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Bi Joyce Mhavile kwa niaba ya mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, ambapo alikabidhi zawadi za shilingi milioni 1 kwa mshindi wa kwanza Victor Biemelwa, 500,000 kwa mshindi wa pili Glory Ndewario na 300,000 kwa mshindi wa tatu John Mnyalape.
Mmeangalia swala la sera, na kama watasikia watendaji kuhusiana na mawazo mliotoa kuhusiana na sera, kitu kingine ambacho kitahitajika ambacho ni muhimu sana ni kwamba hizo sera hata kama zitapitishwa, lazima uwepo utashi wa kisiasa wa makusudi kuhakikisha kwamba hizo sera zinaweza zikatumika na kuwanufaisha wale ambao kama nyinyi mlivyoshauri wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba natumaini wale wahusika na watendaji wakuu wanawasikia ninyi ambao ndio taifa la sasa.
Mimi binafsi naamini kwamba na kitu ambacho naamini kwamba sina kata tamaa. Kwamba naamini mafanikio yote huwa yanakuja kwa kutokata tamaa. The moment kushindwa kwa mtu kunaanza kwenye tafsiri ya kuona kwamba anashindwa.
Mawazo hayo anayatoa, serikali inatumia fursa hii kuchukua yale mawazo na kuyafanyia kazi, alafu mwisho wa siku tunaweza tukaondokana na tatizo la umaskini na wote tukafanikiwa.
Ukiangalia haya maswali yanahitaji tu basic knowledge, sio kwamba lazima uwe umesoma sana au ni maswali ya kawaida tu ambayo yanahitaji mawazo yako tu. Kwa hiyo kila mtu ajaribu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Fedha nchini Tanzania imeeleza kuona matokeo ya utaratibu unaotumiwa na serikali katika kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa baadhi ya majukumu yake kwa lengo la kupata matokeo makubwa kwa muda mfupi, utaratibu ujulikanao kwa kifupisho cha BRN. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa matokeo makubwa sasa wa Wizara ya Fedha Emmanuel Tutuba amesema kuwa moja kati ya faida zilizopatikana kwa Wizara ya Fedha kutumia utaratibu wa BRN ni pamoja na utekelezaji wa viashiria vya kudhibiti matumizi ya fedha za serikali katika bajeti ya mwaka 2014-2015.
Vile viashiria vilivyowekwa vilikuwa vinaanza kwenye bajeti ijayo ya mwaka 2014-15. Kwa hiyo katika bajeti hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa yamewekewa msisitizo ili kupunguza matumizi na kusimamia vizuri kusudi fedha zielekezwe kwenye maeneo yale yenye tija kwa taifa, na katika kufanya hivyo tutakuwa pia tumekidhi kigezo hiki.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.